Na mtazamaji wa Msasa Online, tumepata nafasi ya kukutana na Lucas Mhuvile almaarufu Joti, moja kati ya wachekeshaji wa muda mrefu sana na anafanya vizuri sana.
Jali? Dakika moja.
Joti, heshima yako ndugu yangu.
Sasa mambo vipi?
Bwana safi tu, pole na msiba.
Chapoa.
Tumempoteza bibi yetu Hindu. Joti, ulimfahamu vipi Bi Hindu?
Mimi nimefahamu muda mrefu sana wakati kabla sijawa msanii na kabla sikuwaza kama siku moja nitakuja kuwa msanii kwa sababu nilikuwa namwangalia kwenye TV. Na mpaka nilipokuwa naanza kazi yangu ya sanaa nakumbuka nilikuwa nafanya kazi katika kikundi cha Mambo Hayo. Kwa hiyo wao ndio walikuwa ni competitor wetu ambao walikuwa upande wa Kaole Sanaa Group. Kwa hiyo kuanzia hapo ndipo tulipoanza kufahamiana na kujuana katika kazi. Na huo ndio ulikuwa ukaribu wetu kwa sababu tuseme kama ni bibi yangu au ni mama yangu katika sanaa. Kwa hiyo walitukaribisha na kutuona tukafanya nao kazi. Yes.
Na wakati umefanya naye kazi, unakumbuka ni kazi gani ambayo ulifanya naye na ilikuwa moment gani hasa mkiwa location na vitu kama hivyo?
Kazi ambazo nimefanya mimi kwa kufanya naye sijafanya naye, ila walikuwa ni competitor wetu. Enzio ukisikia Kaole Sanaa Group, ukisikia Mambo Hayo, na vikundi vingine, Kidedea, Splendid, huko ndiko ambapo tulikuwa tunafahamiana. Kwa hiyo kwa michezo ilikuwa ni mingi sana, kwa hiyo mingine hata sikumbuki, ila namtambua vizuri Bihindu. Yeah.
Joti, wewe ni mwanasanaa ambaye una vitu vingi vizuri vinapendwa. Hebu tuambie, uliwahi kuchota kitu chochote kutoka kwa Bi Hindu na kikaongeza thamani yoyote katika sanaa yako?
Ni kweli mimi nisha kuchota, nishachota uhusika wake ule wa maneno yake ya Shombo, huwa na kwenye cast yangu mimi inayofanyaga Dada Kiboga, huwa nachukua yale maneno mengine. Yes, yeah. Kwa hiyo nimechukua kitu kutoka kwake. Nakiri kusema hivyo, nimechukua kitu kutoka kwake. Kwa hiyo kuondoka kwake kwa kweli nasema ni pengo kubwa kwa sababu tulikuwa tunajifunza vitu vingi, nachukua idea nyingi. Yeah.
Mabinti alikuwa anawahusia sana mambo ya kungwi na nini na nini, alikuwa ni vitu hivyo. Una neno gani pia kwa mabinti ambao kizazi hichi na kijacho pia wajifunze nini pia wao kutoka kwa mama?
Mimi naamini kwa nafasi aliyokuwa nayo, kwa hiyo nafasi ya ukungwi na kwa walio wafundisha, maana nafikiri nao watakuwa wana age fulani hivi, age kubwa sana. Kwa hiyo nafikiri na wao wachukue hiyo kwa ajili ya kuwafundisha wengine ambao wanahitaji kupata hiyo dawa. Sawa, kwa sababu mwalimu ukifundisha mwanafunzi, kwa hiyo mwanafunzi lazima achukue kile kitu afundishe wengine pia. Kwa hiyo nafikiri pia ni sehemu ambayo anatakiwa kujifunza kwa wengine kwa kile ambacho alichokuwa nacho. Yeah.
Nashukuru sana Joti.
Asante sana, nashukuru sana.